Bwana asifiwe.
Amen.
Umepata nafasi ya kuja hapa kwenye Higher and Deeper ya Joel Lwaga Live in Concert. Kitu gani kikubwa ambacho umekuwa ukijifunza kutoka kwa Joel Lwaga?
Joel Lwaga ana viwango na anamtumikia Mungu kwa uaminifu sana. Ameweka bars kubwa sana kwenye mziki wa gospel. Na sisi kama waimbaji wengine wa gospel, we are inspired, tunajifunza kutoka kwa Joel na mziki wake unatubariki sana. Ndio maana tumeona kwa nini tusije leo kubarikiwa, lakini pia kumuunga mkono kaka yetu.
Matarajio yako ni yapi? Leo kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo ameandaa kwa kila mmoja ambaye atafika. Una expect nini leo?
Albamu yake hii mpya aliyotoa hii, Nitakuamini, tutakwenda kuimba kwa pamoja. Sasa imenibariki sana wimbo wa Mifupani. I'm very excited kusikia siku ya leo. Yes.
Mwaka 2021 umekuwa ni mwaka wa aina gani kwako kihuduma?
Mwaka una challenges nyingi ukiangalia na majanga ambayo yametokea, lakini tunamshukuru Mungu bado tunaendelea na huduma na bado watu wana moyo wa kufanya kazi ya Mungu, na tumeona wanamuziki wengi kwenye gospel industry wakifanya kazi hivi mwishoni, wengi wakiwa wanatoa kazi. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa. Yeah.
Hapa tulipo tuko na mdau, mwimbaji, mtumishi wa Mungu Emmanuel Mabisa. Ha? Mabisa, karibu sana katika Higher and Deeper.
Asante sana mtu wa Mungu, nashukuru sana sana sana. Yes.
Tunajua historia yako wewe na Joel Lwaga. Unaweza ukatuambia kwa mara ya kwanza ulipomuona, je, uli expect kitu kama hichi kije kutokea kwa siku kama ya leo? Uliona hii kitu kwa mbali?
Kwa vile ambavyo nilimfahamu Joel Lwaga, nitarajia kitu kikubwa kabisa. Ya kikubwa sana kama hiki. Nitarajia sana kwa sababu unajua mtu unamuona tangu unavyoanza naye kazi, unapomuona unajua wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Yeah, kwa hiyo Joel nilimuona mbali sana na anaendelea kumuona mbali zaidi hata ya hapa. Yeah.
Ninaamini utakuwa unajivunia sana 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 na Joel.
Yeah, najivunia sana Joel sana tu sana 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 kwa sababu wakati niko naye kwenye team, Joel alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuimba nyimbo ambazo nyimbo ngumu. Yaani alikuwa hawezi kufanya vitu vyepesi. Alikuwa anapenda kufanya vitu vikubwa. Yeah, kwa hiyo nilikuwa namuona mbali sana. Na mimi nilikuwa napenda kumpa, hata tukiwa tunafanya copy za nyimbo mbalimbali za waimbaji wengine wa nje, nilikuwa napenda kumpa copy ya nyimbo zile zile ngumu zile, na alikuwa anaziwezea sana, alikuwa anazipatia sana. Kwa hiyo nilikuwa namuona mbali sana Joel. Yeah.
Leo kwenye live recording naona kumetaradadi humo ndani. Una expect nini hasa?
Kwa kweli kwanza kabisa kama unavyoona hapa nimewahi mapema ili kwamba anavyoanza kugonga kitu cha kwanza niwepo. Kwa hiyo naamini kabisa kuna vitu vikubwa na ameandaa vitu vingi sana, lakini pia kitu kizuri ambacho alikifanya Joel ni kutanguliza nyimbo zake kwenye mitandao ya kijamii ili watu wazifahamu, ili anapofanya hii event watu wasipitwe, yes, waweze kuimba pamoja na yeye. Kwa hiyo natarajia kitu kizuri, natarajia watu kutoboeka, itakuwa ni vibe mwanzo mpaka mwisho. Yeah, mwanzo mwisho.
Ila mtumishi umetupia?
Ni hatari.
Umetupia kinoma.
Ni hatari.
Nani haya mambo haya?
Haya mambo wamehusika watu wengi, lakini sasa wameniambia nisiwataje, lakini wamehusika
Kidogo Hapa hapa nchini ama ilikuwa yapi?
Hapa hapa nchini tu. Yeah, nadhani nikiposti kitu kwenye nani kwa mtandao nitawatagi.
Utawataja? Basi sawa, enjoy sana.
Asante sana.
Hapa nilipo nipo na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Dada, kwanza umependeza kwanza. Tukianzia hapo, umependeza sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Oh, kwa majina yangu naitwa Rita Komba.
Dada Rita, unajua ni ngumu sana ama ni nadra sana kuona gospel musicians wakisapotiana. Ni maajabu sana kukuona hapa, ila ni nini kilikufanya ufike katika tukio hili la Joel?
Okay, kwanza ninamshukuru Mungu. Mimi huwa napenda kazi za waimbaji wenzangu. Joel ni mtu mmoja wapo ambaye ninamkubali sana kama mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Anafanya vizuri. Kwa hiyo niko hapa leo kwa ajili ya kupokea, kujifunza na kuondoka na cha kwangu.
Nimeipenda sana hiyo, kupokea, kujifunza na kuondoka na cha kwake. It's only a person who is not proud anaweza kukubali kitu kama hicho. What are you expecting kule ndani leo? Una expect nini?
Ninatarajia kupokea vitu vikubwa kwa sababu Joel ni mtumishi wa Mungu. Anapoimba anatuhudumia. Kwa mimi leo Natarajia kukutana na Mungu directly na kufikisha yale mahitaji yangu mbele zake kupitia namna ambavyo mtumishi wa Mungu Joel Lwaga atakavyokuwa anatuhudumia, kwa sababu huwa nabarikiwa na nasikia kabisa kwamba niko connected, namuona Mungu hivi live. Kwa naona leo nitamuona Mungu na kumfikishia yaliyo mahitaji yangu zaidi siku ya leo.
Tunazidi kuendelea, niko na mdau wa muziki wa Injili, mtu mkubwa sana huyu, mtumishi wa Mungu ambaye ni meneja wa Rose Muhando ya. Kaka, naomba ujitambulishe kwa wale ambao hawakujui na wangependa kukujua siku ya leo.
Mi naitwa Makala, ni mwimbaji lakini pia ni manager wa Rose Muhando.
Unajisikiaje kuwepo katika event hii ya Joel live recording ya Higher and Deeper kwa siku ya leo?
Kwa kweli kwanza nilijisikia furaha sana kualikwa katika event kama hii kwa sababu nimeona nimekuwa honored, yani nimeheshimika sana. Kwa hiyo nategemea kuyaona makubwa kwa sababu Joel Lwaga tunapoongelea watu wanaofanya live Tanzania, he's the number one. So yes, ni mkali wa live. Kwa hiyo nina imani kwamba leo zile goosebumps zitaenda kunitoka.
Live kabisa, bila change.
Yes, of course. Yes. Yeah.
Unatarajia nini mule ndani?
Yani nachoenda kutarajia huko ndani ni Roho Mtakatifu kunishukia ndani yangu, akaongee na mimi kupitia nyimbo atakazoimba Joel Lwaga.
Ibada kamili.
Yeah.
Kama unavyoona watu wametupia. Kaka, sijui utakubali kutuambia huyu aliyehusika kwenye mtupio huu wa leo ni nani hasa?
Huyu mchungaji Mabisa.
Kabisa.
Mchungaji Mabisa akaniambia wewe vaa tu hivyo. Na anajua mimi sio mtu wa mambo mengi.
Aha, basi
Sipendagi complication. Nimechagua kasuti fulani akaniambia ah, usivae suti. Utashindwa kujiachia mbele ya Mungu, mbele za Mungu. Wewe tupia hicho hapa. Basi nikajitupia tu.
kama ilivyo, kama unavyomuona, yani ni mwendo wa kutupia humu ndani. Yani the music is classic.